Mambo vipi?
Mambo ni poa.
Safi. Jina lako?
Naitwa Francis Chichi.
Kama waratibu wa mashindano ya Skylight kwa siku hii ya Ijumaa, mashindano yamekwenda vizuri japo tumechelewa kumaliza, lakini yamekuwa mashindano mazuri sana.
Alhamdulillah.
Unaweza kutuambia ni namna gani ambavyo Skylight mmejiandaa na mnakuja kwa kasi kwenye tasnia ya mchezo wa pool table? Sababu tulizoea mchezo wa pool table labda unacheza Sinza, unacheza Mwenge, unacheza labda Kariakoo, lakini sasa hivi safari za Kijichi kwa maana ya Mbagala zimekuwa ni nyingi sana kwa wachezaji. Mmejiandaaje kuendelea na kasi hii ili kuwafanya wachezaji wasichoke kuja katika viwanja hivi vya Skylight?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mashindano salama. Though ni muda umeenda, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye kujipanga nahisi mnaona wenyewe tumeweza kuweka arena ambayo ina pool table 6. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kutaka Temeke na sisi tuwe sehemu moja, sababu tunajifunza kwa wenzetu. Sinza wametuzidi kusema ukweli, wana arena muda mrefu, wana sehemu nyingi za kufanya mazoezi, za kuandaa tournament. So na sisi tumeamua kufanya competition kwenye njia mojawapo ya kukuza vipaji vya wanatemeke wote. Kwa hiyo mnaona arena yetu. Kwa hiyo competition tutaleta na tutapata wachezaji wazuri kutoka Temeke kujenga national team yetu ya pool table. Asante.
Asante. Kwa muda mrefu Temeke kama ilikuwa imelala hivi kwa miaka miwili mitatu, yaani hata tukizungumzia tukianza katika tournament zote ambazo zimekuwa zikifanyika labda Sinza, Kinondoni, unaweza ukahesabu wachezaji wanaotokea Temeke kuja kushiriki yale mashindano. Lakini sasa hivi imekuwa kawaida, watu wanatoka huku wanakwenda kule, wakina Ng'ombe nani, wachezaji wametoka Skylight, wengine wameenda Sniper, wamesajiliwa kama hivyo. Na sasa tunaona huu mwamko wa kuwa na arena kubwa kama hii, kwa sababu tukizungumzia arena yenye pulu nyingi kikawaida tunaweza tukazungumzia kama boardroom, lakini pulu nyingi ambazo zinachezwa na wachezaji katika mashindano sasa hivi ni Skylight. Ukitoka Skylight sasa utazungumzia labda Sniper na Vegas. Nini matarajio ya wengi ukiacha mashindano haya ya karibuni ambayo wachezaji wamekuwa wakija sana hapa, nini unawaambia wadau kile ambacho labda mmekiandaa au pengine ni siri ya kambi, lakini kama sio siri ya kambi unaweza kutuambia ili watu waweze kujua?
Skylight tumejiandaa na sisi tuwe katika level ya wenzetu. Kiukweli kuna wenzetu wametuzidi, so tunawatumia kama mfano aidha kufika walipo ama kuwazidi. Tunawatumia mfano kama Sniper, wana klabu yao nzuri, wana wachezaji wazuri. Tumekaa na tumeangalia kwamba ni siri, wana uwanja wao, wanafanya mazoezi. Kwa hiyo wanasema ukishindwa kumpiga basi ungana naye. Tumeamua kuungana naye kwa njia ya kumuiga. Sasa tumemuiga katika positive way na sio kwa ushari, na ndio maana tunawaalika wanakuja, na sisi tunawaalika, wakitualika kwao tunaenda. Hata ukiangalia competition ya sasa hivi ya Skylight na zamani tofauti. Sasa hivi kidogo tuna competition nzuri na wenzetu ambao honestly wametuzidi. Kwa hiyo siri ya kambi, hamna siri ya kambi, ni mazoezi tu na investment ambayo imeamua kufanyika na Skylight kwenye lengo la kukuza huu mchezo kwenye namna moja ama nyingine.
Sawa, swali la mwisho. Kupitia mashindano haya yanayofanyika Kijichi, kumekuwa kuna wachezaji wenye sura ngeni sana ambao tunawaona, lakini ambao tulikuwa hatuwajui hapo mwanzo. Je, mbinu yenu kama Skylight, sababu mara ya mwisho yamefanyika mashindano ya timu hapa, kulikuwa kuna zaidi ya timu mbili kutoka eneo la Kijichi. Mbinu yenu kama eneo hili la Skylight Kijichi Mbagala kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa pool table, hawa wachezaji mnawashauri nini?
Aim kubwa ya kufungua hii arena, tunaamini Kijichi kuna vipaji vingi, not only Kijichi but Temeke kwa ujumla kuna vipaji vingi. Sasa kila mmoja apate nafasi, apate exposure, aoneshe uwezo wake, na ndio maana kila ukija utakutana na sura ngeni kila siku, na hata ukija next time pia utaona sura ngeni na utasema watu walikuwa wapi siku zote, ila hawapati hizo opportunity. Kwa kupitia Skylight Arena utaona wachezaji wengi sana, na hiyo ndio lengo kubwa la kuvindua vipaji ambavyo vimejificha. Sio sawa na zamani.
Kulikuwa na pool table labda moja, sasa hivi na pool table sita. Kwa maana yake kija mtu yoyote ambaye akiwa na uwezo atacheza. Kwa swala la kuona sura ngeni haitokuwa hapa tu, ni kila siku utaziona. Lengo ni kukuza vipaji. Kwa kukuza kipaji lazima tuchukue sura ngeni, sio kila siku wale wale kina Ng'ombe Mchina, no. Lazima tupate watu wapya ambao watakuwa labda na uchungu zaidi ya kina Ng'ombe. Hivyo.
Sawa, Chombeza. Ya mwisho kabisa. Mara ya mwisho yamefanyika mashindano makubwa sana ambao bingwa aliondoka na pikipiki.
Ndio.
Je, ukiacha mashindano ya Kete ya Tabasamu yatakayofanyika pale Karimjee tarehe 1 na 2, mnatarajia kufanya mashindano makubwa kama Skylight kuanzia mwaka 2025?
Niseme inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu, ila na kudokezea hii kidogo kama exclusive, si kwamba haina jina, lakini 2025 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itapaki gari nje hapo. Amini hivyo kiongozi.
Asante sana, nashukuru kwa muda wako.
Shukrani sana, asante sana.
Asante.
Sawa.